Hii ni sehemu ya kwanza katika msimu huu wa tatu wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya mwisho katika msimu uliopita, ilikuwa ni pale ambapo wakati Malkia Sierra akiwa katika hali mbaya sana kiafya, na huku tiba pekee iliyokuwa inahitajika ili kusudi apone ikiwa ni mkufu ambao kwa sasa upo kwa mtu pori Josh. Upande wa pili pia Jeff alikuwa anapambana porini kumdhibiti Bosco ili kusudi amrejeshe pale kwa Malkia Sierra, kwa sababu malkia huyo alikuwa anaonyesha kumtaja sana Bosco wakati wote. Lakini pia upande wa pili tulikuwa hatujajua bado Komando Martini alikuwa amefikia wapi kujiokoa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii ni sehemu ya kwanza ya msimu huu wa tatu wa Penzi Lililopotea. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya pambano kumalizika, Jeff akajikuta alikuwa amebaki yeye pamoja na maiti za askari hawa ambao alikuwa amewamaliza. Hakumwona kabisa Bosco wala Gwalu. Alishtuka kweli kweli kuona jambo hilo. Alitazama huku na kule, hata hivyo hakuweza kabisa kuwaona. Alilaani kweli kweli kitendo hicho kwa sababu hakujua kabisa ni wapi aanzie ama ni wapi aishie kumtafuta Bosco. Lakini wakati yuko katika hali ya sintofahamu kama hiyo, mboni za macho yake zilitua mbele yake kwenye nyasi fupi ambazo zilikuwa zinaonekana kutapakaa damu. Alikodolea kwa macho ile damu na kisha kuamua kuchukua maamuzi ya kufuata mchirizi wa ile damu, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ile damu itakuwa ni damu ya Bosco. Muda ulikuwa umetaradadi kweli kweli. Ilikuwa yapata jioni sasa, kwa sababu alikuwa anaamini fika kabisa kwamba ile damu ilikuwa ni damu ya Bosco. Tukielekea sasa upande wa pili wa Dar es Salaam, muda ulikuwa umetaradadi kweli kweli. Ilikuwa yapata saa za jioni. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaonekana kuchangamka mno. Milio ya honi na nguruma za vyombo vya usafiri vilikuwa vinasikika kila kona. Taa pia zilikuwa zimezagaa huko na kule kiasi cha kupelekea jiji hili kuchangamka sana. Ndani ya hospitali ya Muhimbili, mzee Hashimu mara baada ya kuwasili moja kwa moja akaingia kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mke wake. Alipata ajali mbaya sana, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Ondoa shaka kabisa mzee wangu. Ilikuwa ni sauti ya muuguzi ambaye huyu alikutana naye mlangoni wakati yeye akiwa anaingia na huko muuguzi alikuwa anatoka. Ilisikika ilikuwa anamwambia vile mzee Hashimu mara baada ya kuona mzee huyu alikuwa amepigwa na butwa mara tu alipomuona mke wake juu kwenye kitanda cha magurudumu manne ndani ya wodi. Sehemu mbalimbali ya uso wake kulikuwa na bandeji ambazo kwa mbali zilikuwa zinaonekana wazi kabisa kwamba zilikuwa na unyevu wa damu. Mapigo ya moyo wake yalikuwa na mwenda kasi kweli kweli. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Licha ya kwamba kumekuwa na tafrani katika maisha yao, lakini kutokea kwa tatizo kubwa kama hilo ilimfanya mzee Hashimu kubadilika kimonekano. Macho yake yalijawa na taharuki isiyokuwa na kifani. Wakati huo alikuwa anamsogelea mke wake pale kitandani. Pole sana mke wangu, alikuwa anazungumza pale mzee Hashimu kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni ndani yake. Mama Hajirati naye mara baada ya kusikia sauti ya mumewe ikiwa inapenya kwenye ngoma za masikio yake kwa mbali, aligeuka polepole upande ule ambao sauti hiyo ilikuwa imetokea. Alifumbua macho yake ambapo alikutana uso kwa uso na mumewe ambaye alikuwa anaonekana kuvuja machozi kwenye macho yake. Ni kitu gani ambacho tumemkosea Mungu mke wangu? Alikuwa anauliza vile mzee Hashimu, na huku alikuwa anazidi kububujikwa na machozi, wakati wa mkono wake wa kuume ulikuwa umefumbata kiganja cha mkono wa kushoto cha mkewe. Siku zote majanga hayaishi mke wangu. Kila siku imekuwa ni afadhali ya jana. Ni kwa nini lakini mambo yanatokea kama hivi? Alikuwa anaongeza kuzungumza mzee huyo. Safari hii alichomoa leso kwenye mfuko wa kizibo chake ambacho alikuwa amevaa siku hiyo, na kisha kujifuta machozi yake ambayo alikuwa anamtoka shauri ya uchungu ambao alikuwa nao. Lakini mimi nitapona tu mume wangu, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Lakini pia naomba nikuombe radhi kwa kile ambacho kimejitokeza, kwa sababu ni kosa kubwa sana, lakini bado nastahili kupata msamaha wako pamoja na Mungu wangu pia. Mama Hajirati alikuwa anazungumza pale huku machozi alikuwa anamtoka pale kitandani. Kwa kosa gani ambalo unazungumzia mke wangu? Mzee Hashimu alikuwa anamuuliza pale mke wake, na huku alikuwa anashtushwa na hitaji hilo la mke wake la kwamba eti alikuwa anaomba asamehewe. Lakini kabla hata hajajibiwa, daktari ambaye alikuwa anamtibia mke wake aliingia pale wodini na kumtaka Mzee Hashimu awapishe kidogo ili kusudi tiba iendelee. Ni kweli kabisa Mzee Hashimu alinyanyuka pale kitandani na huku alikuwa na shauku kubwa kutaka kujua ni kwa nini mke wake alikuwa ameomba msamaha, na tena huku akiwa anatokwa na machozi, ni kwa makosa gani ambayo mke wake huyu alikuwa ameyafanya. Hata mara baada ya kufungua mlango wa ile wodi ambayo alikuwa amelazwa mkewe, bado fikira zake zilikuwa zinafikiria msamaha wa mke wake, jambo tata ambalo lilikuwa linafanya moyo wake kukosa kabisa amani. Ni kwa sababu gani ameniomba msamaha tena huku akiwa analia kwa uchungu kabisa namna kama ile, hali ya kuwa mimi najua wazi kabisa kwamba hakuna kosa lolote ambalo amenifanyia zaidi ya kuhisi tu kwamba anahusika kumficha Fatma. Je, ndio kusema kwamba atakuwa na juti ya kile ambacho amekitenda ama? Na ina maana kwamba kwa hili jambo lina ukweli wote, na hii ndio sababu inayofanya niombe msamaha ama ni vipi? Sio rahisi kabisa hiyo, lakini najua sio rahisi. Ingawa pia hili swala linahitaji utulivu mkubwa sana, hasa kweli dadavua. Ingawa linaweza kuwa na ukweli wake ndani yake, kwa sababu siku zote damu nzito kuliko maji. Ni vigumu sana kwa binadamu yoyote yule mwenye uwezo wa kufikiria akatae kwamba yule sio mtoto wa binti yangu, kwa sababu kwa 80% ama hata 90 kabisa yule mtoto amefanana kwa kila kitu na Fatuma, kwa hivyo lazima itakuwa ni damu yake tu. Sasa kama yule mtoto ni damu yake Fatuma, yeye atakuwa wapi? Na ni kwa nini anafichwa miaka yote zaidi ya 20? Nafikiri kwamba akishapona basi ukweli utajulikana tu, na nitajua ni kwa nini ameniomba msamaha na huku alikuwa analia kwa uchungu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu mzee Hashimu alimaliza na kushusha pumzi ndefu mzee huyu mara baada kuzama kwenye dimbwi fupi la mawazo, ambapo alikuwa anafikiria msamaha wa mke wake ambao alikuwa amemuomba, na huku akiwa anatoka na machozi, ishara ya kuumizwa na kosa ambalo alikuwa ametenda. Hakujua kabisa ni kosa gani ambalo mke wake alikuwa ametenda kiasi cha kumwomba msamaha namna kama hiyo. Wakati mzee Hashimu anazidi kuwaza hayo, alikuwa anateremka ngazi za jengo hili la hospitali. Muda wa kuwaona wagonjwa ulikuwa umefika tamati. Sasa alikuwa anaelekea mahali ambapo alikuwa ameegesha gari lake ili kusudi aondoke zake mahali hapo, na kisha kesho yake asubuhi na mapema kabisa arejee kumjulia tena hali. Alizama ndani ya gari lake, hakuweza kuliondoa mahali hapo muda huo huo hilo gari, bali aliendelea tu kuanza ule msamaha wa mke wake ambao alikuwa amezungumza kule kwenye wodi. Safari hii alikwenda mbali kabisa na kujiona kwamba ataonekana mtu wa ajabu sana kwa maamuzi kama yale ambayo ameshawahi kuyachukua, maamuzi ya kutangaza msiba wa kifo cha binti yake Fatuma, licha ya kwamba hakuwa na 100% kwamba binti yake Fatuma alikuwa amefariki ama alikuwa bado hai. Nitaificha wapi sura yangu jamani kama binti yangu atakuwa hai? Alafu mimi nilishatangaza msiba muda mrefu uliopita. Alikuwa anaongeza kufikiria vile tu mzee Hashimu, na wakati mzee huyo yupo kwenye hali tata ya sintofahamu kama hiyo ambayo bado ilikuwa inaendelea kuzunguka kwenye ubongo wake, huku upande wa pili sasa kwenye makazi yaliyo nje kabisa ya misitu ile ya kwenye farume mbalimbali, huku msituni Ruvuma inawasili gari ndogo ambayo ilikuwa na tera nyuma. Gari hiyo ilikuwa imebeba magunia mengi yaliyokuwa na nafaka. Mmechelewa sana, vipi, kuna tatizo lilitokea ama? Sauti yenye mamlaka ilisikika, ilikuwa nafoka vile. Dereva pamoja na utingo katika gari hilo walijitetea, lakini mwisho wa siku akazungumza kuhusu kile ambacho alikuwa amekutana nacho barabarani wakati wanarejea kambini kutoka huko mjini ambako alikuwa amekwenda kununua nafaka ambayo ni mbegu kwa ajili ya kilimo, mradi ambao wamekuwa wakiufanya kwa kipindi kirefu na kuweza kuwaingizia kipato kikubwa kupitia jembe. Kwa sasa mtu huyu ambaye ndiye shina kuu la mradi huo alikuwa ameingiwa na shauku ya kutaka kumuona huyo mtu ambaye vijana wake walikuwa wamemsaidia. Upesi alizunguka nyuma ya gari kwenye tela. Alimuona mtu huyo. Ni kweli kabisa hali yake ilikuwa ni mbaya kiasi cha kushindwa kabisa hata kuendelea kumtazama mara mbili mbili. Alikuwa ni mtu mwema na mcha Mungu. Alikuwa amejaliwa hekima na busara ambavyo vyote kwa pamoja vilimfanya kuwa na wingi wa huruma. Jina lake alikuwa anaitwa Banza Swegejo, mtu mzima wa makamo almaarufu kwa jina la Ustadhi Banza. Alikuwa ni mkulima maarufu kwa kila viunga vya soko ambako alikuwa anapeleka mazao yake. Alikuwa anaishi katika misingi ya dini yake ya Kiislamu. Swala tano kibindoni habanduki, zote alikuwa anatekeleza kwa ufasaha kabisa. Inaonyesha kwamba ni mwanajeshi huyu. Wakati Banza amegeukia upande wa pili akikwepa kumtazama huyo mtu mara mbili mbili, alisikika sauti ya kijakazi wake alikuwa anazungumza hivyo, akimzungumzia huyo mtu ambaye walikuwa wamempatia msaada. Naye hakuwa mwingine bali alikuwa ni Komando Martini. Mara baada ya pata shika ya hapa na pale huko msituni, tabu ambazo hazikuwa na kifani, hatimaye sasa Komando Martini anapata msaada wa Wasamaria wema, ingawa hali yake ilikuwa inaonekana kwamba bado ilikuwa ni hoi bin taabani. Kutokana na hali mbaya ambayo alikuwa nayo Komando Martini, ndipo sasa Ustadhi Banza alipotewa vijana wengine wawili tofauti na wale ambao walikuwa wamemsaidia. Vijana hao aliwapatia jukumu la kumpeleka Komando Martini mjini, ambako huko atampeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Zaidi ya yote, alichagua gari yake ya kutembelea Toyota Mark II ili kusudi kurahisisha safari yao. Vile vile aliwapatia na pesa kidogo kwa ajili ya dharura, na jambo hilo lilifanyika upesi kabisa. Komando Martini alitolewa kwenye gari hili ambalo alikuwa amebebewa, na sasa alikuwa anaingizwa kwenye Toyota Mark II, na kisha safari ya kuelekea mjini hospitalini ilianza. Mara baada ya mwendo mrefu katikati ya misitu, eneo ambalo sio salama kabisa, ghafla dereva ambaye alikuwa anaendesha gari hilo alikanyaga breki na gari likasimama, kitendo ambacho kinafanya mwenzake amshangae sambamba na kumuuliza ni sababu gani ambayo ilikuwa imefanya asimamishe gari, hali ya kuwa anajua fika kabisa kwamba mazingira yale sio rafiki. Jamaa aliangua cheko kwanza kabla, lilikuwa ni cheko la madaha. Mara baada ya kumaliza kucheka sasa alizungumza. Hakuna binadamu yoyote ambaye bosi wangu amekuwa na mnyima usingizi kama huyu bwege ambaye yuko siti ya nyuma hapa. Tangu atoroke kwenye ngome yake, kusema kweli kabisa amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Yaani imefika hatua anakunywa pombe kwa pupa sana. Amekuwa ni mlevi sana. Lakini nafikiri kwamba kuanzia leo Dr. Tambwe atarudi kwenye hali yake ya zamani. Atakuwa ni mtu mwenye furaha na amani muda wote, na sisi tutafanya kazi vyema kabisa. Hatimaye sasa kichwa cha huyo fala itakuwa ni halali yangu siku ya leo. Unamaanisha kitu gani kuzungumza maneno kama hayo? Mbona mimi nakuwa sielewi? Jamaa ambaye alikuwa pembeni yake alikuwa anauliza pale kwa taharuki kubwa, na huku alikuwa anastaajabishwa na maneno yale. Lakini jamaa hakumpatia jibu, bali alichofanya na kuchoma bastola yake na kisha kamnyoshia sambamba na kuzungumza. Sasa hii ndio maana halisi ya kile ambacho nazungumza hapa. Hivyo hivyo ulivyonyosha mikono yako juu, achia siti na kisha ulale mitini, fala mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile jamaa huyu mwenye ishara kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatumikishwa na gaidi Dr. Tambwe. Alikuwa anaitwa Sumbu, na huku jamaa huyu mwingine ambaye alikuwa naye, yeye alikuwa anaitwa Linus. Teremka chapchap kwenye gari kabla sijakupasua ubongo wako. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Sumbu, lakini Linus hakuwa tayari kabisa kuteremka ndani ya gari hilo. Alikuwa anajua fika kabisa jinsi eneo hilo lilivyokuwa hatari. Kwa sasa dhamira yake ilikuwa ni kufia ndani ya gari hilo kuliko kushuka na kushambuliwa na wanyama ambao hawa watamfanya ateseke kwa maumivu makali kabla ya nafsi kuacha mwili wake. Ndipo sasa Sumbu mara baada ya kuona Linus amekuwa mbishi ateremke kwenye gari, alikuwa kibastora yake tayari kwa ajili ya kumuua na kisha aelekee na Komando Martin katika ngome ya Dr. Tambwe, akamkabidhi huyu mtu wake ambaye alikuwa anamnyima amani. Hatimaye sasa Sumbu alifyatua risasi, lakini hakuna risasi ambayo alikuwa anatoka. Kwa maana hiyo ni kwamba bunduki hiyo haikuwa na risasi. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni nafasi adimu kabisa, Nafasi ya pekee ambayo Linus aliona kwamba ni vyema kama ataitumia. Alimpiga kichwa Sumbu pale pale. Kioo cha mlango wa gari hilo kilivunjika. Muda ule ule alifungua mlango na kisha akambwaga nje sambamba na kumshushia ngumi na mateke mfululizo, hali ya kuwa wote walikuwa wanaonekana kuvuja damu katika sehemu za paji za nyuso zao. Silaha pekee ndiyo ambayo ingeweza kumnusuru Sumbu dhidi ya Linus, kwa sababu hakuwa na uwezo wowote waliokuweza kumshinda ubavu Linus. Linus alikuwa ni jibaba la miraba minne. Kilikuwa ni kidume chenye mwili ambao walikuwa wamejijenga kweli kweli kimazoezi. Kwa sasa Sumbu aliishia kuchezea tu kondo la nyani. Hakuwa na hata lepe la nguvu ambalo lingefanya jitetee. Zaidi alikuwa anaishia kuomba msamaha tu. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshajionyesha kwamba sio mtu mzuri, kamwe Linus hakutekeleza kabisa maneno yale ya msamaha. Alihakikisha kwamba alikuwa amemgonga kiasi cha kulainika mithili ya supu ya samaki iliyotiwa magadi. Hata hivyo hakumuua. Kazi ya kuondoa maisha kwake aliwaachia viumbe hai ambao wanaishi katika misitu hiyo. Alichofanya yeye ilikuwa ni kurudi ndani ya gari. Aliwasha na kisha kuondoka zake kwa mwendo wa pupa, na huku nyuma alikuwa anamwasha Sumbu alikuwa anateseka kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameachiwa. Katika moyo wake alikuwa analaani kweli kweli sanjari na kujiuliza ilikuwa imekuwaje muda wote alikuwa amebeba bastola isiyokuwa na risasi. Alikuwa anajilaumu kweli kweli jamaa huyu wa kuitwa Sumbu. Wakati anawaza jambo hilo, upande wa pili sasa bwana Linus alikuwa anaendesha gari kwa kasi ajabu. Alikuwa anapanga na kupangua gia kwa nyakati tofauti tofauti. Alikuwa anatazama nyuma kwa kutumia vioo vya pembeni vya gari hiyo maarufu kama side mirror. Hakuna chochote ambacho alikuwa anakiona zaidi ya giza nene tu. Safari ilikuwa inazidi kuendelea mbele. Alishusha pumzi ndefu hata asiamini kabisa kama kweli Sumbu alikuwa anadhamiria kummaliza kabisa. Lakini pia hata jina la Dr. Tambo, jina ambalo Sumbu alikuwa amelitamka, lilikuwa linaendelea kumrudia kichwani mwake, jambo ambalo lilikuwa linafanya jiulize kuhusu huyo mtu kwamba alikuwa ni nani. Lakini pia huyo mtu Dr. Tambwe alikuwa anajishughulisha na shughuli gani? Na kabla hajapata jawabu ya maswali hayo ambayo alikuwa anajiuliza, ghafla mbele yake ilidondoshwa maiti. Ajabu zaidi, maiti hiyo haikuwa na kichwa. Alishtuka kweli kweli bwana Linus. Alitoka kwenye dimbwi la mawazo na kwa utashi na ujuzi wa hali ya juu alikwepa maiti ile. Hofu ya kuhusu balaa tata lililokuwa karibu yake nayo ikamjaa vyema kabisa. Aliingiza gia akamaliza zote. Kasi isiyo kawaida ilishika hatamu, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa na mwenda kasi mithili ya mshale wa sambovu. Hofu dhaifu ile hali ilikuwa na mjaa Linus, na huku shauku ya kutaka kufika mjini haraka iwezekanavyo ilikuwa na mjaa. Alikuwa na hisi hatari iko katika moyo wake. Maombi kwa Mungu hayakukoma kabisa. Alikuwa anamuomba Mungu amwepushe na janga lolote ambalo litajitokeza mbele yake, ikiwemo gari kuishiwa mafuta, aidha hata kupata hitilafu yoyote katikati ya msitu ambayo labda itapelekea kushindwa kuendelea na safari. Lakini wakati haya yote yanajiri kwa Linus mwenye jukumu gumu la kuhakikisha kwamba anamfikisha Komando Martin hospitali salama, upande wa pili sasa kwenye moja kati ya ngome ambayo iko kando na ule mto mkubwa uliozunguka msitu wa Barungu, kinaonekana kiota cha moto wa magogo usio na ishara yoyote ile ya kuzimika. Mtu aliyembeba mtu anashuka kwenye ngome ile iliyokuwa na kiota cha moto, anamshusha chini mtu yule kutoka kwenye mabega yake, ambapo huyo mtu aliyeshushwa naye alikuwa anatoa kelele za maumivu kuashiria kwamba alikuwa anahisi maumivu makali. Asante sana kwa msaada wako. Ningependa kukufahamu wewe ni nani. Alikuwa anazungumza pale majeruhi huyo kwa sauti ya kusita, lakini huyo mtu aliyemsaidia hakuzungumza naye neno lolote. Zaidi alikuwa anaonekana kuvua vazi lake na kisha kujitosa mtoni. Alizamia ndani ya maji kwa dakika chache na kisha aliibuka. Alifanya hivyo zaidi ya mara mbili na baadaye alitoka majini na kisha kujiongea kwenye kiota kile cha moto kwa lengo la kuota moto ili kusudi atoe baridi ambayo hii ilikuwa imeshika hatamu mahali pale. Na hapa pia ni wapi? Mara baada jamaa kurejea, majeruhi yule alifungua kinywa chake na kisha kumuuliza swali hilo. Lakini swali hilo nalo halikujibiwa kabisa. Kimsingi jamaa huyu hakuzungumza chochote, kitendo ambacho kilifanya majeruhi yule kuhisi kwamba huyu mtu alikuwa ni bubu. Kwa sasa aliamua kutulia tuli tu, hali ya kuwa jamaa huyu alikuwa anaonekana kuunguza baadhi ya vijiti kwenye moto ule, Hata asiwe na habari kabisa juu ya kile ambacho alikuwa anaulizwa na huyu mtu aliyekuwa amemsaidia. Muda mfupi baadaye alimpatia mzizi ule majeruhi, naye aliupokea na kisha kutoa mdomoni. Radha ya uchungu ikamfanya jamaa yule kutema sambamba na kufoka kwa kutofurahishwa na kitu hicho ambacho alikuwa amekitenda huyo mtu ambaye alikuwa amempatia msaada. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba hupendi kuuliza maswali, na ndio maana umeamua kunipatia mzizi mchungu kiasi kama hiki. Alikuwa anafoka vile huyo majeruhi akionyesha kutofurahishwa kabisa na ule mzizi ambao alikuwa amepewa, mzizi ambao ulikuwa na radha ya uchungu sio mchezo. Lakini muda mfupi mara baada ya kuonja radha ya mzizi huo, alianza kujisikia kichefuchefu pale pale, na punde si punde akakumbwa na hali ya kutapika, ambapo matapishi ambayo alikuwa anatapika zilikuwa ni damu. Tukielekea tena upande wa pili kwa Bwana Linus ambaye alikuwa anajitahidi kukimbia na Komando Martin Lundi kumwahisha hospitali. Hatimaye sasa Linus anabahatika kuingia katika mji ule wa Songea salama salimini kabisa. Muda huo ilikuwa yapata saa 9 za usiku. Mpaka hospitali aliwasili, na huko alikuwa na gari ile Toyota Mark II ambayo kwa muonekano wake iko katika hali mbaya, kwa sababu mbali na kioo cha mlango kuvunjika, lakini pia kioo cha mbele nacho kilikuwa na alama za ufa kwa sababu ya shuruba mbalimbali ambazo alikuwa anakutana nazo katika barabara ile ya hovyo. Lenzi za taa zilipasuka vibaya mno. Gari ambayo haikuwa na muda mrefu tangu imetoka kwenye hali ya upya, ghafla inaonekana kuchakaa kana kwamba ilikuwa na zaidi ya miaka 5. Basi kwa kutumia teke lake Linus alifungua mlango na kisha alitimua mbio kuzama ndani ya jengo la hospitali ambayo ilikuwa mbele yake. Wauguzi walibaki walikuwa na mshangao tu, na kila ambaye alikuwa anamuona alikuwa anamkwepa, hususan wale waliokuwa na jinsia ya kike. Wao walikuwa na mhofia kabisa. Yote ni kwa sababu ya muonekano wake ambao Linus alikuwa nao, ambapo alikuwa anaonekana kutapakaa damu sehemu mbalimbali za mwili wake, lakini pia hata aina ya mavazi ambayo alikuwa amevaa. Hatimaye sasa alijaa kwenye mkono wa mmoja kati ya madaktari ambaye alikuwa anatoka wodi moja kuingia wodi jingine. Daktari huyu alimzuia Linus, akamtuliza wengi na kisha akamuuliza shida ilikuwa ni nini. Hakuishia kuzungumza na Linus peke yake, bali aliwageukia na wenzake, ambapo aliwafokea kwa kitendo kile ambacho sicho cha kiungwana ambacho alikuwa amekifanya. Mara baada ya kufoka kuhusu swala hilo, aliwataka haraka sana wapeleke kitanda cha magurudumu 4 kule ambapo Linus alikuwa ameacha gari. Zoezi hilo lilitekelezwa mara moja. Mwili wa Komando Martin ulikuwa na hali mbaya kweli kweli. Vifaa duni ambavyo vimo katika hospitali hii hapa Songea ilipelekea kufanya kuchukuliwa maamuzi ya kusafirisha kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini pia mbali na uhaba wa vifaa katika hospitali hii, vile vile cheo chake nacho ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo hiyo ilipelekea kuchukuliwa maamuzi kama hayo haraka. Lengo kubwa ni yeye Komando Martin akatibiwa huko katika hospitali ambayo imejaa wataalamu wabobezi. Usiku huo huo aliingizwa ndani ya ambulance. Safari ilikuwa imeanza rasmi kabisa kwa mwendo wa kasi usio na kikomo. Wakati huko nyuma Linus alibaki alikuwa na shangaa tu, ingawa uso wake haukuisha tabasamu kwa kushinda changamoto zote ambazo alikuwa amekumbana nazo barabarani pindi ambapo alikuwa anajitahidi kumfikisha hospitalini salama Komando Martin. Hakika alikuwa anakiri kabisa kwamba haikuwa ni kazi rahisi, na vile vile katika moyo wake alikuwa anajihisi kwamba yeye alikuwa ni bonge la shujaa, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba atakutana tena na Komando Martin akiwa mzima, na hiyo ndiyo itakuwa ni furaha yake kubwa. Tukirejea sasa tena huku Dar es Salaam, Tanzania, mara baada ya patashika za hapa na pale usiku kucha, hatimaye sasa nuru inaangaza kuashiria kwamba kulikuwa kumekucha. Asubuhi mapema kabisa tangazo la wahusika kuingia kuwaona wagonjwa hao katika mawodi likatangazwa. Ndipo sasa purukushani za hapa na pale zilipozuka. Watu walikuwa wanapishana, baadhi yao hawakubeba kitu chochote katika mikono yao, lakini kuna wengine hasa hasa wanawake, baadhi yao walikuwa wanaonekana kubeba vikapu mbalimbali ambavyo vilikuwa na vyakula. Mzee Hashimu alikuwa ni miongoni mwa watu waliowahi mapema kabisa asubuhi ya leo kufika hapa hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kumwona mke wake. Kwa hivyo naye alikuwa anazipiga hatua taratibu kuelekea kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mke wake. Hatimaye sasa alifika Lakini aliposukuma tu mlango wa wodi hiyo, alipishana na mwanamke ambaye hakumtambua kabisa sura kwamba alikuwa ni nani, kwa sababu mwanamke huyu alijifunika uso wake kwa baibui jeusi kabisa na kuacha eneo dogo la macho, jambo ambalo likamfanya asitambulike yeye ni nani. Mwanamke yule alitoka ndani ya wodi ambayo alikuwa amelazwa Mama Hajrat, na huku alikuwa amevalia baibui sambamba na kufunika uso wake wote, akiacha katika eneo dogo la macho tu basi. Alikuwa anatembea haraka haraka bila kugeuka nyuma. Wakati wa mzee Hashimu alisimama tu na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho, hali ya kuwa ndani ya kichwa chake alikuwa na maswali mengi kuhusu huyo mwanamke ambaye walikuwa wamepishana mlangoni, yeye pia akitoka kwenye wodi ambayo mke wake alikuwa amelazwa. Alikuwa anajiuliza maswali mzee Hashimu kwamba huyu mwanamke alikuwa amefuata kutoka ni ndani ya hii wodi ambayo mke wake ndimo ambamo alikuwa amelazwa, hali ya kuwa alikuwa hana kabisa undugu naye au hata mawasiliano naye. Lakini pia mzee Hashimu alikwenda mbali zaidi kujiuliza kwamba huyu mtu alikuwa ni nani. Ndipo sasa baadaye moyo wake ulisita kuto kuingia wodini bila kumfuatilia ili kusudi ajue ni wapi ambapo alikuwa anaelekea. Aling'atuka mahali hapo haraka sana na kisha kuzipiga hatua za haraka haraka, na huko mara kadhaa alikuwa anakimbia kumfuata yule mwanamke ambaye alikuwa amejifunika baibui. Alikata korido ya kwanza na kisha kuhamia kwenye korido ya pili ndani ya jengo la hospitali hii ambayo ilikuwa ni ya ghorofa. Hivyo hivyo pia mzee Hashimu alikuwa anafanya hivyo kumfuata. Alikuwa anakaza mwendo, jambo ambalo mwisho wa siku yule mwanamke alikuwa anahisi alikuwa anafuatwa nyuma. Alipogeuza uso wake nyuma ili kusudi ahakikishe kama kweli alikuwa anafuatwa, hatimaye ni kweli kabisa alimwona mzee yule alikuwa karibu kabisa kumkaribia. Aliwaza namna gani atakavyomwacha kwenye mataa mzee yule, na sasa alikuwa anateremka ngazi kushuka chini. Mzee Hashimu naye alikuwa anafanya vile vile, aliteremka ngazi na huku alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kumjua huyu mwanamke ambaye alikuwa ameingia kwenye wodi ambayo mke wake Mama Hajrat alikuwa amelazwa. Ikiwezekana ambane vizuri ajue ni kitu gani ambacho alikuwa amefuatwa mle ndani. Mambo yalikuwa sio mambo. Kadri mwanamke yule alivyokuwa anazidi kuongeza mwendo, mzee Hashimu naye pia alikuwa anafanya vile vile. Na kadri yule mwanamke alivyokuwa anazidi kukata kona huku na kule, ndivyo ambavyo mzee Hashimu naye alikuwa anafanya vile vile. Mzee huyo hakugeuka nyuma wala kugeuka pembeni hata kwa sekunde moja, bali macho yake yote muda wote sambamba na fikra zake za ubongo vyote vilikuwa kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anamfuata. Hatimaye sasa walifika chini kabisa kwenye gorofa. Hatimaye sasa walifika chini kutoka kule gorofani. Mahali hapo kulikuwa na watu wengi ambao baadhi walikuwa wanaingia wodini kuona wagonjwa wao asubuhi ya leo na wengine walikuwa wanatoka pia. Purukushani za hapa na pale zilikuwa zimechukua nafasi, lakini kamwe hiyo haikumfanya mzee Hashimu kupoteza umakini wake kumfuatilia yule mwanamke. Lakini wakati anaendelea tu kumfuata yule mwanamke, ghafla alipishana na kitanda ambacho kilikuwa na magurudumu manne. Kilikuwa ni kitanda cha wagonjwa ambacho juu yake kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anaonekana kuwa na majeraha yaliyokuwa yanavuja damu. Ni Komando Martini. Sauti moja ilipenya kwenye ngoma za masikio yake mzee Hashimu. Lilikuwa na jambo tata kweli kweli ambalo lilimfanya atoke kwenye ile hali ya umakini wa kumfuatilia huyo mwanamke, na hima aligeuka nyuma kweli ambapo alikuwepo wale wauguzi ambao walikuwa wanasukuma kile kitanda ambacho ndicho kilikuwa kimembeba mgonjwa ambaye ni Komando Martini. Mzee Hashimu alifanya hivyo kwa sekunde kadhaa na kisha akarudisha tena macho yake mbele ambapo alikuwa anamfuata yule mwanamke, lakini sasa ni kama alikuwa ameshampoteza. Hakuweza tena kumwona yule mwanamke ambaye alikuwa anamfuatilia. Mzee Hashimu alilaani kweli kweli kitendo kile. Hakuiamini kabisa macho yake wala fikra zake kama eti alikuwa ameshindwa kumpata yule mwanamke. Na sasa hofu juu yake ilikuwa ni kuhusu kile ambacho alikuwa amekwenda kufanya kule wodini. Na sio hivyo tu, bali mzee Hashimu aliwaza juu ya yule mtu ambaye alikuwa amelazwa kwenye kitanda cha magurudumu manne na huku akiwa anaonyesha kuwa katika hali mbaya. Jina la Komando Martini ndilo jina ambalo lilimshtua kweli kweli mzee Hashimu, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba Komando Martini alikuwa ameondoka na mtoto wake Hajrat kwenda kwenye operesheni kabambe huko kwenye msitu ya Lundo Songea. Na kwa kuwa fikra zake hazikutaka kuamini kwa haraka jambo hilo, ndipo sasa alipoamua kufuata kitanda kile ili kusudi ahakikishe kwa macho yake kama kweli huyu mgonjwa aliyekuwa anasukuma kwenye kitanda alikuwa ni Komando Martini. Mzee Hashimu alikaza mwendo, alitembea haraka haraka na kwa alikuwa anapishana na wale umati ambao walikuwa wamekusanyika mahali pale.
Hatimaye sasa alikaribia kile kitanda. Jambo la kwanza kabisa alizunguka mbele yao na kisha kuitazama sura ya huyu mgonjwa aliyelazwa kwenye kitanda hicho. Na alikuja kugundua kwamba mgonjwa huyo kweli kabisa alikuwa ni Komando Martini, mtu ambaye mara ya mwisho aliambatana na mtoto wake Hajrat kuelekea huko Lundu. Mzee Hashimu alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona sura hiyo. Wazo la ghafla likamjia ambapo alijiuliza kama Komando Martini, mtu aliyefuzu mafunzo yote ya kijeshi, amekumbwa na balaa kama hili, itakuwa vipi sasa kwa mtoto wake ambaye hakuwa na ukomando wowote wale zaidi ya mafunzo ya JKT tu ambayo nayo aliyapitia wakati ule ambapo alikuwa anatarajia kujiunga na chuo kikuu miaka mingi iliyopita. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilimtatiza sana mzee Hashimu. Alikuwa anahisi huenda atamkosa mtoto wake Hajrat kama ambavyo alikuwa amemkosa Fatuma, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba yamkini akawa ametokea mambo makubwa ambayo haya yamepelekea hali ya Komando Martin kuwa tete kiasi kama kile. Kwa sasa hata ile imani ya kuamini kwamba mtoto wake atakuwa ni mzima ilianza kumpotea kabisa. Badala yake alibaki alikuwa anatoka na machozi tu. Lakini wakati yupo kwenye hali kama hiyo ya majonzi na simanzi nzito, Mzee Hashimu alikumbuka kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kumwangalia mke wake Mama Hajrat kama alikuwa ni mzima ama yule mwanamke ambaye hakumtambua alikuwa amemmaliza. Ndipo sasa alipotoka haraka haraka mahali pale, alikuwa anatembea upesi upesi kurejea kule wodini kabla muda wa kuwaona wagonjwa haujafika ukingoni. Tukielekea sasa kule katika msitu wa Balungu, kuna mazungumzo huko yalikuwa yanaendelea. Wewe umefika vipi mahali hapa? Hatimaye sasa Gwalu bila kutarajia alikuwa anakutana uso kwa uso na Malkia Naomi ama Hajrat. Kwa sasa alikuwa anamuuliza alikuwa amefika vipi mahali pale. Hajrat alikuwa katika hali ya taharuki. Alimtazama tu Gwalu na kisha akazungumza. Ni kama vile tu ambavyo wewe umeletwa mahali hapa, basi na mimi ndivyo nilivyoletwa pia. Alikuwa anajibu vile Hajrat. Mimi naona bora tuondoke tu hapa, alizungumza vile Gwalu, na huku alikuwa ananyanyuka kutoka pale ambapo alikuwa amelala usiku kucha. Unaweza vipi kuondoka bila kungoja utoe shukrani kwa mtu ambaye amekusaidia? Hebu jaribu kuwa na utu hata kidogo na wewe. Una haraka ya kuelekea wapi sasa? Ama kuna kitu gani ambacho kinakufanya usitoe shukrani kwa mtu ambaye amekusaidia kuokoa maisha yako? Alikuwa anazungumza pale Hajrat akiwa anapinga swala hilo la kuondoka bila kumwona mtu ambaye alikuwa amewasaidia. Na wakati wanazungumza hayo, Gwalu alikuwa anamkodolea macho. Ni kama vile kuna kitu cha ajabu ambacho alikuwa anakiona katika paji la uso la Hajrat ambaye yeye katika upande wake alikuwa anamtambua kwa jina la Malkia Naomi. Mwisho wa siku Hajrat alimuuliza kwa taharuki, na mbona unanitazama sana kiasi kama hicho? Ina maana kwamba unataka kusema kuwa nimezungumza kitu cha ajabu sana ama? Ah, hapana, sina maana hiyo. Lakini tu najaribu kukuthaminisha na yule mwanamke ambaye nilimuona kule. Kusema kweli kabisa umefanana naye sana. Utadhani kwamba nyinyi ni ndugu. Alikuwa anazungumza vile Gwalu na huku alikuwa anaendelea tu kumkodolea macho Hajrat. Alikuwa anamaanisha kwamba Hajrat alikuwa amefanana mno na malkia wa kuitwa Malkia Sierra, bila kujua kwamba hawa watu wawili walikuwa ni mtu na dada yake, walikuwa ni ndugu wa damu kabisa. Hajrat alishtuka sana kusikia habari hiyo. Wazo la haraka haraka likamjia akiamini fika kabisa kwamba Gwalu atakuwa amemuona mdogo wake kipenzi ambaye alipotea miaka mingi iliyopita. Umemwona wapi huyo mtu ambaye nimefanana naye? Alikuwa anauliza pale swali Hajrat kwa taharuki kubwa na shauku ya kutaka kujua alipo ni wapi. Twende basi unipelekee ukweli kusudi na mimi nikamwone mtu huyo ambaye nimefanana naye. Na kabla Gwalu hajazungumza chochote, Hajrat aliongeza kuzungumza maneno hayo, na wote walikuwa wamekubaliana kuondoka mahali pale bila hata kuonana na mtu ambaye alikuwa amewasaidia kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini pindi walipoanza safari yao, ghafla mbele yao alitokea mtu yule ambaye hakuwa mwingine bali alikuwa ni mtu pori ambaye anaitwa Bosco. Hajrat alishtuka kweli kweli kumuona Bosco, japo haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona, lakini alistaajabu mno namna vile ambavyo Bosco alikuwa anaonekana. Sio yeye tu, bali hata Gwalu naye alikuwa anamshangaa kweli kweli Bosco, kwa sababu muonekano wake bwana Bosco ulikuwa na shabiana kabisa na mtu mwenye upungufu wa akili, yani mwenda wazimu.
Mbona kama nipo kwenye ulimwengu wa ndoto za ajabu ajabu jamani? Alikuwa anajiuliza pale swali Hajrat ndani ya nafsi yake, na huku alikuwa amemkodolea macho Bosco kama ambavyo yeye alivyokuwa amewakodolea macho, kitu ambacho kilimfanya Hajrat kupigwa na taharuki kubwa mara baada ya kumwona Bosco katika hali kama hiyo, hali ya kuwa alikuwa anaonyesha hatambui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, jambo ambalo likamfanya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta, na je, mdogo wake Fatuma alikuwa kwenye hali gani pia. Na pindi Hajrat yupo kwenye sitofahamu mzito kuhusu Bwana Bosco sambamba na kuvaga wanashaukia kutaka kufika huko ambako Gwalu alikuwa anasema kwamba alikuwa amemuona mtu ambaye alikuwa anafanana naye, ambaye alikuwa ni mdogo wake Fatuma aliyepotea zaidi ya miaka mingi iliyopita. Hatimaye sasa upande wa pili nako kwenye ngome ya Chifu Zuma, Mboni alifanikiwa kurejea akiwa na mtaalamu, ambapo dhumuni kubwa la ujio wa mtaalamu huyo ilikuwa ni kutafsiri ndoto ambazo Chifu Zuma alikuwa anaziota. Ingawaje kubwa zaidi ilikuwa ni kumfumbulia fumbo juu ya malkia wake ambaye huyo anaitwa Adama, binti mrembo asiyekoma kutoa kauli za kwamba eti ameshawahi kuishi kabla. Furaha ilimjaa kweli kweli Chifu Zuma mara baada ya kumwona Mboni alikuwa amefanikiwa kurejea na mtaalamu huyo ambaye alikuwa anamgoja kwa kipindi kirefu sana. Jina lake mtaalamu huyo alikuwa anaitwa Bambidu, mtaalamu nguli kweli kweli mwenye uwezo mkubwa wa kunasa wachawi. Alikuwa anaweza kumvuta mtu aliyepotea, yani kumrejesha, na hata pia kutafsiri ndoto sambamba na kuweza kutibu maradhi mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Jopo zima la wazee wa himaya hii ya Chifu Zuma ndilo ambalo lilikuwa mstari wa mbele kabisa kumpokea mzee Bambidu na moja kwa moja kuambatana naye mpaka kwenye mji ule ambao alikuwa anaishi Chifu Zuma, ambapo naye alipoiona sura ya mzee huyo jumlisha na mavazi yake ambayo alikuwa amevaa, ilitosha kumfanya kuamini kabisa kwamba huyo ndio alikuwa ni mtaalamu ambaye alikuwa amekuja kutengua vitendawili vyote ambavyo vilikuwa vimeshindwa kutenguka. Alipewa kiti na kisha aliketi, na tena kiti ambacho kilikuwa na heshima katika himaya hiyo. Lakini mtaalamu huyo mzee Bambidu alikataa kuketi kwenye kiti hicho ambacho alikuwa amepewa. Badala yake alikuwa anahitaji ngozi ya mnyama pori ili kusudi aweze kuketi. Haraka sana, ni kweli kabisa aliletewa ngozi hiyo na aliketi kwa utashi na mbwembwe zote. Wakati ule ule sasa wazee wale wa himaya hiyo ya Chifu Zuma walikuwa na keti kando yake kwenye vigoda. Karibu sana kwenye himaya yangu mtaalamu. Jisikie uko huru kabisa. Jihisi uko nyumbani kwako kabisa. Natumaini kwamba ujio wako utakuwa na manufaa makubwa sana katika upande wangu na hata kwa mke wangu kipenzi Malkia Adama, ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa anateswa na majinamizi. Alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma sanjali na kutanguliza mkono wa heri kumpatia mtaalamu huyo, lakini mzee Bambidu hakumpatia kiganja chake cha mkono, badala yake alimpatia bakora yake, naye Chifu Zuma aligusa, ingawa aliona kwamba ni moja kati ya dharau kubwa ambayo alikuwa ameonyeshwa na huyo mtaalamu, lakini hakuwa na jinsi, alikuwa na laki tu rohoni, kwa sababu siku zote Chifu Zuma ni mtu asiyependa dharau, hasa kudharauliwa kama hivi mbele za watu. Wazee hawa katika himaya hii waliokuwa kando yake walishtuka kuona kitendo kama hicho ambacho mzee Bambidu alikuwa amefanya. Hali ya kuwa katika upande wake mzee huyo alikuwa anaangua kicheko tu. Alicheka sana na kisha alisimama kidete na kuzungumza. Siku zote hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kama niliweza kuifanya safari ya siku 7 kwa masaa, inakuwa vipi nishinda kubaini hiki ambacho kinaendelea ndani ya hii himaya? Alikuwa anazungumza vile huyu mtaalamu na kisha alicheka. Mara baada ya kumaliza kicheko aliendelea kuzungumza. Katika himaya yako kuna adui mkubwa sana katika maisha yako ambaye wewe mwenyewe umemkumbatia kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia ili kusudi ufanikiwe kumwondoa adui huyu hatari, lazima ihitajike damu ya kafara kila baada ya siku 7. Damu hii itakuwa ni kama mtego utakaoweza kumtia kibindoni adui huyu ambaye siku si nyingi alikuwa anataka kuondoa uhai wako. Alikuwa anazungumza vile mzee Bambidu na huku alikuwa anatazama kila upande. Maneno yake kusema kweli kabisa yalimshtua sana Chifu Zuma pamoja na jopo lake la wazee wale ambao nao walikuwa wamekusanyika pamoja mahali pale. Kila mtu alikuwa anashindwa kabisa kuelewa maana ya maneno yale ambayo mtaalamu huyu alikuwa amezungumza. Samahani mtaalamu, unaweza kutambua adui huyo ni nani? Mimi niko tayari hata kummaliza sasa hivi, Turahisishe kazi ambayo imekuleta hapa mtaalamu. Alikuwa anafoka vile Chifu Zuma. Maneno yake alikuwa anazungumza kwa jazba na huku alikuwa ananyanyuka kwenye kiti chake cha enzi ambacho alikuwa amekalia. Lakini jopo la wazee wale likamtuliza. Vile vile mtaalamu mzee Bambidu naye alishangazwa kweli na namna ambavyo kiongozi huyo alivyokuwa anapandwa na jazba, ingali alikuwa hana hata chembe ya uwezo wa kumng'amua adui huyo. Jambo hilo hakufurahishwa nalo kabisa. Ndipo sasa mtaalamu alipoamua kuzungumza. Endapo kama ulikuwa na uwezo, basi muue hata sasa hivi. Nipo hapa kwa kuitwa, wala sijajileta mwenyewe. Lakini kama utanikera nitaondoka zangu mara moja, kwa sababu sihitaji kuingiliwa katika majukumu yangu hata mara moja. Lakini pia hakuna mtu yoyote miongoni mwenu atakayenizuia nikiamua kuondoka, kwa sababu hata hapa hapa nilipoketi naweza kutoweka dakika 0 tu nikawasha. Alikuwa anafoka vile mtaalamu mzee Bambidu, ishara ya kwamba hakuwa amefurahishwa kabisa na uharaka alionao Chifu Zuma. Na Chifu Zuma alinyamaza kimya. Hakuwa na budi kabisa kuwa mpole ili kusudi jambo lake liweze kusonga. Na kubwa zaidi ambalo alikuwa anatamani kujua ilikuwa ni kuhusu Malkia Adama, lakini pia Chifu Zuma alikuwa anahitaji kutafsiriwa njozi mbalimbali ambazo amekuwa anaziota kwa nyakati tofauti tofauti. Kazi iendelee, alizungumza pale mtaalamu huyu ambaye hakuwa anaishiwa makeke na mikwala ya hapa na pale. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa alizipiga hatua kuingia kwenye moja kati ya kijumba ambacho kilikuwa kimejengwa kwa mduara. Kilikuwa ni kijumba ambacho kilionekana dhahiri kabisa kwamba kilikuwa hakijawahi kutumika. Kabla hajaingia ndani humo alizunguka kwanza zaidi ya mara tatu, na huku alikuwa anamwaga dawa zake kila sehemu kando ya kijumba kile. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo sasa alichukua kibuyu kidogo ambacho kilikuwa kinafuka moshi mweusi ambao ulikuwa na paa juu. Kibuyu hicho kilionekana kupambwa shanga tatu zilizokuwa na rangi tofauti tofauti. Yote hayo alikuwa anayafanya mzee Bambidu, na huku wazee wa himaya hiyo sambamba na chifu walikuwa wanashuhudia kwa macho yao mawili. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kitakachotokea mara baada ya mtaalamu huyo kufanya mambo hayo. Ndipo sasa muda mfupi baadaye mzee huyo aliusogelea mlango wa nyumba ya Chifu Zuma na kisha kuzipiga hatua kurejea nyuma, na huku alikuwa anaonyesha ishara ya kumwita mtu ambaye alikuwa ndani. Alikuwa anafanya hivyo na huku alikuwa anaimba wimbo kwa lugha ambayo wazee wale akiwemo Chifu Zuma pia hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaelewa hiyo lugha, bali walichokuwa anaelewa ni jina Adama ambalo ndio lilikuwa linatajwa katika nyimbo hiyo. Kwa sasa kitendo cha kulisikia jina likiimbwa kwenye huo wimbo ilitosha kabisa kutoa tafsiri kwamba mtaalamu huyo alikuwa anamuita Malkia Adama. Zoezi hilo alilifanya na huku alikuwa anarudi nyuma kuelekea kule ambapo kulikuwa na kile kibanda ambacho muda mfupi uliopita alikuwa ametoka kunyunyiza dawa kuzunguka kibanda hicho chote. Wakati zoezi la kumvuta Malkia Adama ndani kwa lengo la kujua alikuwa na yapi ambayo alikuwa na msibu kiasi cha kupelekea atoe kauli zenye utata kwamba eti amewahi kuishi kabla ya kuishi likiendelea. Huku upande wa pili sasa nako Hajrat alikuwa anamtazama Bosco na kisha kumuuliza swali. Vipi, unanikumbuka? Mimi ni ule dadake na Fatuma. Alikuwa anajua vizuri kabisa kile ambacho aliwahi kumtendea Bosco, lakini pia alikuwa anajua kwamba yeye ndiyo mmoja kati ya sababu iliyopelekea kifo cha aliyekuwa rafiki yake na Bosco, kijana ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la David. Ilikuwa ni mara baada ya kutoa pesa nyingi kwa jeshi la polisi wa mkamate wa mtese David kadri vile ambavyo alikuwa anaweza, ili mradi ataje mahali ambapo alikuwa amekimbilia Bosco pamoja na mdogo wake Fatuma, ambapo mwisho wa mateso hayo ambayo alikuwa amepewa kijana huyo mauti alimfika. Mimi naitwa Hajrat, unanikumbuka? Hajrat alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Safari hii machozi alikuwa anambubujika kuna komboni za macho yake. Alikuwa anajua na wazi kabisa kwamba alikuwa ni mkosefu kwa dhambi ambayo aliwahi kumtendea mwanaume huyo. Lengo ilikuwa ni kuyakatisha mahusiano yao kwa kigezo cha kwamba alikuwa hana hadhi kabisa ya kutoka kimapenzi na mdogo wake, binti ambaye alikuwa ni mrembo kuliko hata jina lenyewe. Lakini pia jambo jingine ambalo lilikuwa linamtoa machozi Hajrati ilikuwa ni kuhusu kifo cha David, kijana ambaye alikuwa amekufa akiwa bado mdogo kabisa kwa kesi ambayo hakuwa ameshiriki kabisa. Na sio hivyo tu, bali hata alipokumbuka msaada aliyompatia mara baada ya kupata ajali ile ya mkokoteni, alikuwa anaamini kabisa kwamba huyo sio mtu mbaya, isipokuwa tamaa tu na roho yake mbaya ndiyo iliyopelekea mchukia huyo mtu kwa wakati ule. Pindi Hajrat anakumbwa na hali hiyo ya kujutia makosa yake ambayo alishawahi kuyafanya, jambo tata ambalo lilifanya adondoshe machozi yake kwa uchungu. Gwalu yeye alimshika mkono na kisha kumvuta karibu yake, na kisha Hajrat naye alilaza kichwa chake kwenye kidali cha mwanaume huyo, na huku alikuwa bado katika hali ile ile ya majonzi. Kijana Gwalu alikuwa anamtia faraja Hajrat sambamba na kumsihi kwamba hakuna haja ya kuendelea kusalia mahali pale, kwa sababu alikuwa ameshatoa shukrani yake, kwa hivyo hakuna budi kutoweka kuelekea kule kwenye ngome ya Malkia Sierra kumuona huyo mwanamke ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu na Hajrat. Na sasa Hajrat aliendelea kujing'ang'ania kifuani kwa Gwalu. Walishikana mikono na safari ilikuwa imeanza. Waliondoka. Wakati huo huko nyuma Bosco alikuwa anaonekana kuwasindikiza kwa macho, ili hali Hajrat naye alikuwa anageuka mara kwa mara, ambapo akajikuta walikuwa anagongana macho na Bosco. Hali hiyo iliendelea mpaka pale walipotokomea kabisa kiasi cha kushindwa kabisa kuonana tena. Bado Hajrat alikuwa na maumivu makubwa kweli kweli katika moyo wake. Alikuwa anatembea na huku akili yake muda wote ilikuwa anamfikiria Bosco pamoja na yule kijana wa kuitwa David ambaye alimsababisha umauti kwa kiburi cha pesa. Na sio hayo tu, lakini pia alikuwa anamfikiria mdogo wake kipenzi Fatuma. Alikuwa anawaza kama Bosco yuko katika hali kama ile, Fatuma yeye kama yuko hai atakuwa katika hali gani? Je, atakuwa ni mzima ama atakuwa ameshafariki dunia? Lakini pia Hajrat alikuwa na habari zaidi kujiuliza maswali kama Fatuma atakuwa ni mzima. Je, ni kitu gani ambacho kiliwatokea kiasi kwamba iwe rahisi kwao kutengana wakati penzi lao kwa namna ambavyo lilikuwa mwanzo ilikuwa sio rahisi kabisa kuweza kutengana? Haya yote yalikuwa ni maswali ambayo Hajrat alikuwa anajiuliza tu kichwani mwake. Na pindi mwanamke huyo yupo kwenye hali kama hiyo ya sintofahamu kuhusu penzi la Bosco pamoja na Fatuma. Upande wa pili nako baba yake wa kuitwa Mzee Hashim huku Dar es Salaam sasa alikuwa anapigwa na butwa mara baada ya kuingia kwenye hodi na kutomkuta kabisa mke wake kipenzi Mama Hajrat. Haikuwa ni rahisi kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona Mzee Hashimu. Pengine alikuwa anahisi mwili wake ulikuwa umekufa ganzi ghafla, aidha kuona labda ni ndoto ya kile ambacho alikuwa anakiona, kwamba labda hakikuwepo kwenye uhalisia wa jambo. Anazipiga hatua za polepole kukikaribia kitanda kile ambacho kimo katika wodi. Shuka pekee jeupe ndilo ambalo alikuwa analiona bila kumwona mgonjwa wake. Mara baada ya kukaribia kile kitanda, ndipo sasa alipoamini kwamba ni kweli kabisa mke wake hayupo kwenye kile kitanda. Alivunjika moyo kweli kweli Mzee Hashimu. Aliketi kwenye kitanda hicho na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Lakini wakati yupo kwenye hali kama hiyo ya majonzi, ghafla mlango wa wodi ulikuwa unafunguliwa. Aliyokuwa anaingia alikuwa ni mmoja kati ya madaktari ambao walikuwa na hudumu katika hiyo hospitali. Kitendo cha Mzee Hashimu kumuona daktari huyo, haraka sana alinyanyuka kutoka pale kitandani ambapo alikuwa ameketi na huku alikuwa analia, na sasa alikuwa anamfuata huyo daktari ambapo kwa nguvu zake zote alimkaba shingoni kwa mikono yake yote miwili sambamba na kushinikiza ataje wapi alipompeleka mke wake. Sitaji kabisa blabla zozote zile, na wewe ndiye ambaye utaniambia mke wangu yuko wapi. Hivyo mnajua jinsi gani ambavyo nampenda mke wangu mimi? Na kama mmezoea kufanya uharamia kama huu kwa tamaa za pesa, basi leo nawaambia ukweli kabisa kwamba ndio mwisho wenu. Sihitaji kabisa kuambiwa kwamba mke wangu amepoteza maisha, wala sihitaji uongo wa kuambiwa kwamba eti mke wangu amjui alipo ni wapi. Kila ambacho kimetokea hapa basi kimepangwa na nyinyi wenyewe. Nyinyi ndio wahusika wakuu kabisa katika hili. Alikuwa anafoka vile tu Mzee Hashimu, na huku machozi ya uchungu alikuwa anamtoka. Ilikuwa ni mara baada ya kuingia kwenye wodi na kutomkuta kabisa mke wake kipenzi Mama Hajrat. Daktari yule ambaye alikuwa ameingia kwenye 18 za Mzee Hashimu mwenye hasira alikuwa anashindwa kabisa hata kujitetea. Badala yake alingojea huruma ya mzee huyo ndiyo imnusuru. Nakwambia kabisa kwamba lazima nitaondoka na roho yako kama tu utashindwa kuniambia ukweli. Mke wangu mmempeleka wapi? Alikuwa anazidi kuhoji vile maswali Mzee Hashimu, na kisha alimwachia dokta, na sio kumwacha aende, bali mara hii alikuwa anachoma bastora akiwa anamnyoshia daktari huyo, na kisha akamwamrisha aseme mahali ambapo mke wake alikuwepo ilikuwa ni wapi. Na pindi hayo yanajiri sasa hapa hospitali Dar es Salaam Tanzania, Mzee Hashimu tukiona anapambana kutaka kujua wapi alipo mke wake Mama Hajrat, na huku akithubutu kabisa kupiga mkwara mzito na kutaka mke wake apatikane akiwa hai. Upande wa pili nako ndani ya misitu ya Balungu, tayari kijana Joshi alikuwa amekamilisha zoezi zima la kutega mitego yake yote kila kona katika msitu ule. Lakini pia mbali na kukamilisha zoezi hilo, vile vile silaha ngumu zilizokuwa na ubunifu aina yake alikuwa ameziunda. Yote ilikuwa ni maandalizi kabambe ya kukabiliana na yule kiumbe hatari ambaye alikuwa anaonyesha kuvamia msitu ule. Kwa sasa, ili kuhakikisha msitu unakuwa salama, viumbe vyake vinaishi kwa amani, aliona ipo haja ya kumwondoa kabisa kiumbe huyo hatari wa maisha yao. Yote hayo alikuwa anayafanya na huku mzee Komba alikuwa anashuhudia kwa siri bila mwenyewe Joshi kujua kama kuna mtu aliyekuwa anamfuatilia hatua kwa hatua. Lakini wakati mzee Komba anapiga chabo, ghafla akaguswa mgongoni. Alishtuka kweli kweli, ambapo jambo la kwanza kabisa ambalo alilifanya ilikuwa ni kutazama rupia yake ambayo ilikuwa inamlinda dhidi ya wanyama wakali ambao walikuwa ndani ya msitu huo. Rupia alikuwa nayo kwenye mkono wake. Kwa sasa alijihisi yuko salama, lakini pia alikuwa anajiuliza swali, nyuma yake kulikuwa na kiumbe gani ambacho kilikuwa kimemgusa. Aligeuka na kisha kutazama, ambapo alikutana na sura ya binadamu mfupi, binadamu mwenye umbo dogo mno kuliko kawaida, na sio mwingine bali alikuwa ni kijana Kipwe. Kipwe alikuwa anaibukia katika msitu wa Balungu. Ilikuwa ni mara baada ya kupigwa teke na Gwalu, teke ambalo lilimpelekea kutupwa katika maporomoko ya mto ule wa maji ambao ulikuwa umezunguka msitu huu wa Balungu. Kwa sasa imani ya Gwalu alikuwa naamini ule ndio ulikuwa ni mwisho wa Kipwe. Kwa hivyo heshima yote ambayo angepewa Kipwe kule katika kijiji, basi atapewa yeye pindi atakaporejea kwenye ngome ile ya Malkia Sierra. Lakini leo hii Kipwe anaonekana akiwa hai kabisa, na tena alikuwa katika msitu wa Balungu ambao Gwalu alikuwa anahofia kuingia bila kinga. Alikuwa anahofia kuuliwa na viumbe hatari ambavyo vimo ndani ya msitu huu. Wewe ni nani? Na umekuja kufanya kitu gani huku? Kwa jaziba na taharuki kubwa, mzee Komba alimgeukia Kipwe na kisha kumuuliza swali hilo. Lakini lugha ilikuwa inampiga chenga Kipwe. Hakuelewa kabisa mzee Komba kile ambacho alikuwa anazungumza. Badala yake aliishia kumcheka tu. Alipokatisha cheko lake alizungumza. Una mwili mkubwa sana mzee. Unaonyesha una nguvu kubwa sana, lakini umepungukiwa maarifa tu. Samahani mzee, unaweza kuniambia umefuata nini kwenye msitu? Ama pia na wewe ni mwenyeji katika msitu huu? Niambie basi mzee, ili kusudi kazi yangu iwe rahisi nikamwokoe malkia wetu. Alikuwa anazungumza pale Kipwe kwa sauti ya juu. Acha kuzungumza upuuzi mjinga wewe. Alikuwa anafoka vile kimya kimya mzee Komba sambamba na kumziba mdomo Kipwe ili kusudi asigundulike kama yuko mahali pale. Lakini mzee huyo alikuwa ameshachelewa kwa sababu tayari chui mmoja alionekana kuwafuata mahali hapo kwa kasi ya ajabu. Na kwa kuwa mzee Komba yeye alikuwa amefumbata rupia yake ya kumlinda vizuri, basi aliachwa vile vile kama alivyo. Sasa balaa lilikuwa kwa upande wa kijana huyu wa kuitwa Kipwe, ambaye naye alionekana kwamba alikuwa shujaa kwa sababu aliruka kwenye matawi ya miti ambayo ilikuwa ndani ya msitu huu wa Balungu. Kipwe hakutegemea kabisa hilo ambalo lilikuwa limetegemea. Kwa sasa alikuwa anapambana ili kusudi kujiweka salama. Wakati huo katika moyo wake alikuwa na nadhiri ya kutoka ndani ya huo msitu akiwa na mkufu ambao alikuwa ametuma kuufuata, bila kujua kwamba huo mkufu ambao alikuwa anaufuata haupo popote pale, bali alikuwa ameuvaa mfalme wa msitu huo wa kuitwa Josh. Hivyo sasa ili kusudi afanikiwe kuupata huo mkufu, itamlazimu amvue na kisha atoweke nao. Songo, vipi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lile sekeseke kati ya mnyama chui pamoja na kijana Kipwe hatimaye sasa likamshtua Joshi, kwa vile alikuwa anahitaji kujua kulikuwa na jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea. Ndege Songo alitoa kwenye bega la Joshi. Muda mfupi baadaye akaruka angani kwa lengo la kwenda kunasa taarifa ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya msitu huo. Tukielekea tena upande wa pili kunako ngome ya wale watu wafupi, ni askari 7 tu ndio ambao walifanikiwa kurejea salama ndani ya ngome ile kati ya wale wengi ambao walikwenda kupambana kunako msitu wa Balungu. Hata nao walipona mara baada ya kiumbe hatari kuingilia kati na kuwaua wale mbwa mwitu wote ambao walipewa ruksa na Joshi ili kusudi wamalize. Bila kuwa na kile kiumbe kuwamaliza hao mbwa mwitu, basi ni wazi kabisa askari hawa pia wasingekuwa salama mpaka muda huu. Kwa hivyo siku zote walikuwa wanaishi katika misingi ya kujiamini na kutokukata tamaa kwa hali yoyote ile, lakini pia hawakuwa na ule moyo wa kuogopa aidha hata kushindwa. Vizazi na vizazi vilikuwa vimejengwa katika mihimili ya kuamini wao siku zote ni washindi. Hivyo basi wale askari saba walipofika kwenda ngome yao, waliamua kuunda nguvu kazi nyingine mpya kabisa kwa lengo la kurejea tena kule katika msitu wa Balungu kulipiza kisasi cha kifo cha mfalme wao, lakini pia vile vile kisasi cha wenzao ambao hawa walikuwa wameuawa vibaya sana na Joshi mtu wa msituni. Tumepoteza nguvu kazi kubwa sana. Vile vile tumempoteza kiongozi wetu kipenzi. Kwa hivyo hatutakiwi kabisa kuogopa. Na tena nasisitiza kwamba kwa sasa malengo yetu yote tuyaweke kwa huyu mtu ambaye ameua ndugu zetu na kiongozi wetu. Na maanisha kwamba yule mjinga ndiye adui yetu nambari moja kabisa. Kwa hivyo basi tunahitaji nguvu ya ziada ili kusudi tuweze kufanikiwa katika hili. Wazee wa ngome hii mtajua kitu gani cha kufanya ili kusudi kuhakikisha mimi na wenzangu ambao tuna kibarua kizito cha kumwangamiza wale adui yetu tunakuwa salama. Kwa hivyo sasa mkutane muonyeshe mchango wenu kabla safari ya kurejea ndani ya ule msitu haijaanza upya. Hii ni vita ambayo haina kikomo. Mmoja kati ya askari wa wale watu wafupi alikuwa anazungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka, na sasa aliwapatia kazi wazee wa himaya hiyo wafanye kila kitu ambacho kilikuwa kinawezekana kuhakikisha kwamba hawa askari wote waathiriki dhidi ya kijana Joshi pamoja na wanyama wake pindi watakapoingia msitu wa Balungu kwa mara nyingine tena. Wazee hawa walikutana haraka sana na kisha kuulizana kitu gani wakifanya ili kusudi mchango wao utambulike. Katika upande wangu mimi naona kwamba ni bora tutengeneze dawa ambayo hiyo itakuwa na uwezo wa kulinda miili yao, nikimaanisha kwamba pindi watakaposhambuliwa silaha zisipenye kabisa katika miili yao, iwe upanga ama hata mikuki isiweze kabisa kupenya. Mzee mmoja alikuwa anazungumza bila kutoa wazo. Muda ule ule pia mzee wa pili naye alitoa wazo. Labda dawa ya kunuia itakuwa ni nzuri zaidi, kwamba wakishambuliwa waseme kile ambacho watakuwa wamenuia. Wakifanya hivyo basi silaha zao zote zitabadilika. Kama watanuia maji basi silaha zao zote zitageuka maji kabla hazijawafikia. Na kama watanuia vumbi basi silaha zao zote zitageuka vumbi kabla hazijawafikia. Wazo langu katika upande wangu ni hilo. Sijui wenzangu mnalionaje hili? Mara baada mzee huyu wa pili kutoa wazo lake kama ile, mara baada mzee huyu wa pili kutoa maoni yake kama hivi, mzee wa tatu alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha akazungumza. Nyote mmezungumza mawazo mazuri sana. Hakuna aliyezungumza wazo la hovyo hata mmoja. Nyote mpo sahihi kabisa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nyote mmemaanisha kitu kimoja tu, kwamba tutafute kinga. Lakini hapa sasa swali linakuja, itakuwa vipi pindi tutakapoaminisha hiki ambacho tumekijadili na mwisho wa siku akiwa kwenye uwanja wa vita mambo yakaenda kombo? Akirejea hata mmoja hapa, unafikiri atatuacha salama sisi wakati tuliwaaminisha wazi kabisa kwamba tumewapatia kinga? Alikuwa anauliza pale swali moja kati ya wale wazee. Hakuna aliyejibu swali hilo. Hakuna hata mmoja aliyejibu kuhusu hichi kitu ambacho mzee huyu wa tatu alikuwa amezungumza, ambapo yeye alionyesha kuingiwa na woga kuhusu aina ya kinga za ndagu ambazo anataka kuzitengeneza, ikiwa kama njia ya kusaidia jeshi lao ambalo bado lilikuwa lina dhamira ya kula sahani moja na kijana Josh. Basi wakati hao wazee wapo kwenye hali hiyo ya sintofahamu, wakiwa wanajiuliza cha kufanya kitu gani, hali ya kuwa Josh naye huku msituni alikuwa anangoja taarifa kutoka kwa ndege wake Songo, na kwingineko nako alikuwa anaonekana Bosco kwenye moja kati ya jiwe kubwa ambalo hili lilikuwa kando ya mto ule uliozunguka msitu wa Balungu. Mkononi mwake bwana Bosco alikuwa ameshikilia jiwe dogo jeupe ambalo hili alilitumia kuandika maandishi kwenye jiwe ambalo alikuwa ameketi juu yake, na maandishi ambayo alikuwa ameandika yalikuwa ni majina mawili tu basi, Fatuma kipenzi cha moyo wake, sambamba na David ambaye huyu alikuwa ni saiba wake mkubwa ambaye kwa sasa ni marehemu. Majina hayo yote alikuwa anaandika na huku alikuwa anatokwa na machozi. Mara baada ya kulia kwa sekunde chache, na sasa alianza kucheka. Safari hii alikuwa anacheka na huku alikuwa anafuta majina yote mawili ambayo alikuwa ameandika, na alikuwa anaandika jina la Jeff tena kwa herufi kubwa sambamba na kuliwekea alama ya X. Alicheka tena na tena Bosco. Sauti yake ikazaa mwangwi ambao uliweza kufanya mpaka ng'ambo kunako msitu wa Balungu moja kwa moja iweze kufika na kugota kwenye masikio ya kijana Josh. Na kwa mara nyingine tena kijana huyu alishtuka sambamba na kujiuliza wapi ilikuwa inatokea sauti ile ya kicheko. Na kwa jinsi ambavyo ilikuwa inajirudia rudia mara mbili mbili, alikuwa anahisi kabisa huenda na yule kiumbe ambaye alikuwa anatamani leo na kesho aone amepoteza maisha. Na kilichokuwa kinampatia imani Joshi ilikuwa ni kusikia sauti ile ilikuwa inatokea kule ambapo ulikuwepo mtego mkubwa ambao alikuwa ameutega. Mtego ambao pindi kiumbe yule atakapoingia abadani hawezi kabisa kushuka muda mrefu kuaga dunia. Ulikuwa ni mtego kabambe uliotegwa kwa magogo sambamba na miti iliyochongwa ikachongeka. Kwa sasa mara baada ya kusikia kicheko kile, upesi upesi alipanda juu ya pango lile ambalo alikuwa anaishi. Mkononi alishika mbiu ambayo hii alipuliza kwa nguvu na kisha kupayuka maneno ya kumwita kiumbe yule. Vuka na ingia kwenye himaya yangu kama kweli unajiamini. Alikuwa anazungumza pale Josh na kisha alipuliza mbiu yake kwa mara nyingine tena. Hakujua kabisa kwamba cheko lile halikuwa ni la kiumbe yule hatari ambaye yeye alikuwa anafikiria, isipokuwa ilikuwa ni sauti ya Bosco, jitu la msituni ambaye huyu alikuwa ni baba yake mzazi. Bosco alicheka tena na tena. Hivyo hivyo Josh naye alipuliza mbiu yake na kisha kuchimba mkwara, hali ambayo iliweza kupelekea kuzua fujo isiyoumiza. Bosco alikuwa anazidi kucheka tu. Josh naye alikuwa anazidi kupuliza mbio. Kicheko kile cha Bosco hatimaye sasa kilimfikia Jeff, mwanaharakati wa msituni ambaye huyu alikuwa amepewa kibarua cha kumsaka Bosco na kisha kurejea naye kule kwenye ngome ya Malkia Sierra, kwa sababu Malkia Sierra alikuwa anaonyesha hali ya kumhitaji mwanaume huyo, na ndio maana alikuwa anataja jina lake mara kwa mara. Ni nani tena huyo? Wacha ngoja kwanza niende kumuona. Huenda akawa ndio yeye mwanaharamu kabisa huyo. Hakuna namna, wacha niteseke tu, lakini mwisho wa mateso yangu ni furaha. Hali ya kuwa yatakuwa ni majonzi makubwa sana kwake, kwa sababu sitokuwa tayari kabisa kumwacha Fatuma aendelee kumilikiwa na huyu fala. Alikuwa anazungumza pale Jeff na kisha kutimua mbio zake kuelekea kule ambako alikuwa amesikia sauti ilikuwa inaangua kicheko. Alikuwa anaamini kabisa kwamba cheko hilo huenda lilikuwa ni cheko la Bosco. Hatimaye sasa alifika kunako ngome ile ambayo ndiyo malazi ya Bosco. Alipotazama mbele zaidi, alimuona mwamba alikuwa amesimama juu ya jiwe lile ambalo alikuwa anaandika majina ya watu ambao aliwahi kuishi nao kitambo enzi za ujana wao. Enzi hizo akiwa anashughulika na kazi ya kupiga debe. Akasimama katika engo nzuri na kisha kunyanyua upinde kwa lengo la kumrushia Bosco kule ambako alikuwa amesimama, ili kusudi angalau amjeruhi na kazi iwe rahisi kumnasa. Hatimaye sasa Jeff akarusha ule upinde kwa nguvu zake zote. Wakati ule Bosco hakujua kabisa kama nyuma yake kulikuwa na chuma kilikuwa kimekolea mwendo, kilikuwa kinamfuata kwa kasi ya ajabu. Lakini wakati ule mshale haujampata, alihama sentimita ndogo kutoka pale ambapo alikuwa amesimama, ambapo ule mshale ulikwenda kutua kwenye kina kirefu cha maji ya mto ule. Bosco alishtuka kweli kweli. Haraka sana aligeuka nyuma. Kitendo hicho kilipelekea wawili hao kugongana nyuso zao ana kwa ana, ambapo Jeff aliamini fika kabisa kwa 100% mawazo yake yalikuwa sahihi mara baada ya kumuona huyu mtu ndio Bosco mwenyewe. Kwa sasa hata mara baada ya kumkosa kwa ule mshale, aliamua kumfuata ili kusudi kukabiliana naye. Hata hivyo Bosco hakumgoja afike. Alizama ndani ya maji na ghafla kaibuka tena. Aliyapuliza maji juu na kisha alipiga mbizi kwa mara nyingine tena. Jeff kwa kuwa tayari alikuwa na nia moja ambayo ni kuhakikisha anamkamata Bosco na kisha kurejea naye kule kwenye ngome ya Malkia Sierra. Kwa hivyo naye alipofika pale ambapo alikuwa amesimama Bosco, alikuwa anataka azamie ndani ya maji kama ambavyo alikuwa amefanya mwenzake Bosco. Lakini alisita kwanza mara baada ya kuona jina lake lilikuwa limeandikwa kwa herufi kubwa juu ya jiwe ambalo hili ndio alikuwa amesimama juu yake. Zaidi jina lake lilikuwa limewekwa alama ya X. Amemaanisha kitu gani tena huyo mjinga? Ina maana kwamba licha kuonekana hayuko sawa kiakili, lakini bado hata jina langu analikumbuka vizuri namna kama hii. Alikuwa anajiuliza pale swali Jeff, na huku alikuwa analitazama jina lake lililokuwa limeandikwa na Bosco. Halafu alikuwa ameliweka alama ya X. Ishara hii ilikuwa sio nzuri kabisa katika upande wake.
Hasa ukizingatia kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya maadui zake wakubwa. Lakini sasa mbona hapo mwanzo wa kuonyesha kabisa dalili yoyote ile ya kuashiria kwamba nakumbuka jambo kuhusu mimi? Sitaki kabisa kuamini kwamba eti tayari atakuwa ameanza kurejesha kumbukumbu zake. Alikuwa anawaza vile tu Jeff, na huku alikuwa anashtushwa na kitendo kile ambacho alikuwa amefanya Bosco. Hatimaye sasa Jeff anajikuta yupo kwenye wakati mgumu. Roho ya uoga ilianza kumwingia. Anahofia kuendelea kumfuatilia Bosco kwa sababu alikuwa na tafsiri kwamba ile alama ya X ambayo ilikuwa kwenye jina lake ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba Bosco atamua. Lakini pili, Jeff alikuwa anafikiria swala zima la kuhusu Fatuma. Ataweza vipi kurudi kwenye himaya ile bila kuwa na Bosco? Kusema kweli kabisa lilikuwa ni jambo tata na gumu sana, kwa sababu mbali na kutopewa kibali cha kuendelea kuishi katika himaya ile, vile vile Jeff hataweza kutoroka na Fatuma na hivyo kupelekea ndoto yake kwenda mrama. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili katika msimu huu wa tatu wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.